Naam. Kwa hiyo kwa mukhtasar tuliozungumzia, tunazungumzia uumbaji wa majini na kufahamu ya kwa majini Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba kupitia matirio ya miale ya moto. Akasema Ibn Kathir, annaru samum narun shadidatun, ni moto mkali mno. Alhararatu, wenye joto kali mno. La dukhana laha, moto ambao hauna moshi. Idha kanat aljinnu makhluqatun min nari, sasa ikiwa majini wameumbwa kwa moto, fakaifa yu'adhabu kafiruhum bin nar, vipi wataadhibiwa makafiri wa kijini kupitia moto? Majini matirio iliyotumika kuumbwa kwao ni moto. Sasa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahukumu wanadamu na kuhukumiwa majini, kisha makafiri wao waingie wapi? Motoni, na waumini wao waingie wapi? Peponi. Dalili ya kwamba majini Waislamu na waumini wataingia peponi, Mwenyezi Mungu anazungumzia hurul ain akisema, lam yatmithunna insun qablahum wala jan, ya kwamba hawa wanawake wa peponi hawajaguswa kabla na mwanadamu wala jini. Bimaana mahurul ain ukijaliwa kuwapata siku ya Kiyama kwa sababu ya amalu saliha na ukaweza kuingia jannatul khuld, nyumba ya milele, bustani na milele, ukizawadiwa hurul ain, fahamu kwa mwanamke huyu ni bikra, hakuna udanganyifu hapo, hakuna shekhe, hajaguswa na jini wala hajaguswa na mwanadamu. Kisha anasema mwanachuoni tabi'i ya kwamba muhuru hurul ain, mahari ya hurul ain, mahari yake unajua ni nini? Na nani atasema mahari ya hurul ain? Na ili ukaozeshwe mwanamke huyu ambaye kwamba ma la ain ra'at, hakuna jicho liloona urembo aliokuwa nao, na si mmoja wala si wawili. Naam, nani anajua mahari ya hurul ain? Sasa mashekhe, hamtaki warembo wenye peponi? Si mnawataka? Sasa kama tunawataka, mahari yake ni nini ili tuwatafute? Naam,
Watasema wenyewe.
Haya, ndugu yangu anasema atasema wenyewe. Naam, sasa anasema mwanachuoni huyu Hasan al-Basri min kibari tabi'in, ni mmoja kati ya wale walio na masahaba. Anasema muhuru hurul ain imaru masajid, mahari ya hurul ain ni kuimarisha misikiti, kuimarisha misikiti kwa matendo mbalimbali, binadhafa, kwa usafi kwanza, kuimarisha misikiti kwa maangalizi bora, taa kwa msikiti ziwake vizuri, maji yapatikaniwe, vyoo viwe visafi, pale pasujudu pasafi, madurusi zipatikane, Qur'ani isomwe msikitini. Hayo ndio majambo ambayo unajikusanyia dhahabu za kupeana siku ya Kiyama upate watoto wa kike warembo. Imaru masajid. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakwenda kuuliza malaika, aina jirani, aina jirani, aina jirani. Mara tatu Allah anauliza kwenye mkusanyiko wa viumbe vyote, yuko wapi jirani yangu?
Yuko wapi jirani yangu? Yuko wapi jirani yangu? Malaika watashangaa, watamuuliza Allah, waman yanbaghi an yujawiruka ya Allah, na ni nani anayestahiki, ni nani anayefaa, ni nani aliyefikia viwango vya kuwa jirani yako ya Allah? Mwenyezi Mungu atasema, aina umaru masajid, wako wapi waliokuwa wakiangalia misikiti? Wako wapi waliokuwa wakitazama misikiti? Wako wapi ambao kwamba walikuwa wakishughulikia misikiti kwa ashghali mbalimbali? Leo tunaambiwa toeni 20 20, 50 50, 100 kwa ajili ya kushughulikia msikiti wetu, si ndio? Kwa sababu sio sote tutaingia vyuoni tufagie, tufanye usafi. Sio sote tutafanya usafi ndani ya msikiti, lakini shilingi yako itafanya usafi wa nini? Shilingi yako itaka nini? Taa. Shilingi yako itaka token, stima ipatikane msikitini. Shilingi yako itatengeneza fani iliyofanya nini? Iliyoharibika. Shilingi yako itasaidia matendo ya msikiti. Kwa hiyo wanaoitazama misikiti duniani ni majirani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wakati wewe na mimi tumekuwa jirani wa Allah, kuna njaa hapo? Kuna kufilisika hapo? Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiyat lahum min qurrati a'yun. Mwenyezi Mungu anasema haijui nafsi kile ambacho kwamba kimefichika paziani mwa macho yake. Yale matendo mema tunayochuma, ingekuwa tunaona malipo yake na thawabu zake na kila aina ya kheri yake, ingekuwa hatuna nafasi hapo. Kama vile unavyoona wakishatangaziwa tu kwamba kunakuja mahindi ya msaada kwa chama ni hapo, utapata namba wewe? Labda mahindi yame expire miaka 3 iliyotangulia. Yamefanya nini? Yuko out of date. Out of date. Yaani ile date ya ku expire imepita kwa miezi 3 hata mwaka labda. Ama yamekaa mpaka yameanza kutoka unga kwenye magunia. Nayo namba utakosa. Utafanya nini? Utakosa namba. Kwa sababu ni kitu wanachokiona kwa nini? Kwa macho. Kwa hiyo haya matendo angelikuwa wanayaona, ingekuwa msikiti ni mdogo, labda iliko nzima kwa watu ni msikiti, kwa sababu wanajua ukishaingia pale ukitoka umechuma kweli. Na kwa hiyo majini ikiwa wameumbwa na moto au kwa moto, kafiri wao anaadhibiwa vipi kupitia moto? Hadha sualun talama taraddudu ala alsinati kathirin. Sheikh anasema swali hili ni swali ambalo limerejelea mara nyingi kwenye ndimi za watu wengi. Walakin, lakini lau tafakkaru qalilan la'aqalu wa fahimu, lau wangelifikiria kidogo tu wangelipata kuwa na akili na wakafahamu. Fakulluna na'lam, sisi sote tunafahamu, tunajua anna al-insana khuliqa min tinin, ya kwamba mwanadamu aliumbwa kupitia nini? Udongo. Sote tunajua hivyo. Walakinahu al'an laisa tinan, lakini sasa hivi hayuko kwenye msimbo wa udongo. Aliumbwa kwa udongo, lakini sasa hivi ni udongo? Ni minofu ya nyama. Kwa hivyo jini aliumbwa kupitia moto, lakini sasa hivi sio nini? Si moto. Lakini asili yake ya kuumbwa ni nini? Ni moto. Na ndiyo maana jini akitaka kuunguza nyumba hawaki yeye mwenyewe kuichoma nyumba, hutumia nini? Hutumia moto. Hutumia nini? Moto huu tuko nao, hutumia huo huo. Yeye kama ni moto, mbona hawaki akachoma nyumba? Ndio Mtume akasema, mnapokuwa mnaenda kulala Waislamu, fa atfi'u surajakum, Zimeni taa zenu. Muislamu anatakiwa akienda kulala zime nini? Taa. Na kama kuna mkaa wa moto umebakia kwenye jiko, fanye nini? Uzimwe. Sio mtu aseme ni jiko liacheni bado kidogo tu vimkaa hivi viacheni vishie humo mtu. Hao watu ndio kalala. Mtakuja toka mbio siku nyingine ndani ya nyumba yenu. Kwa sababu zipo hadithi sahihi kabisa ambazo shaitani wakati mwingine huunguza nyumba kupitia mkaa wa moto uliobakia jikoni. Kisha watu wakatafuta chanzo cha moto. Wakatafuta chanzo cha nini? Cha moto. Huu moto kutokana na wapi? Na ilikuwa jiko lilikuwa karibu kuzima. Ilikuwa karibu kuzima. Lakini shaitani anaweza tumia hivyo vimkaa vichache kuunguza nini? Nyumba. Ama kutumia kando uliyoiwasha kwa sababu stima imeenda, akatumia kuunguza nini? Nyumba. Kwa hiyo Muislamu atakiwa akilala azime nini? Taa. Watu wanakuambia na mtoto mchanga siwezi lala bila taa. Na lakini mafundisho ya Uislamu na uzime nini? Taa. Sisi tunaona labda ukilala na giza kutakuwa na majini. Anaona nyumba ikiwa na giza sana, mashetani watakuwa hapo ndani wasumbua. Kinachomzuia shetani kwako ni nini? Adhkar, dua. Usome dua za wakati wa kulala, shetani asikusogelee. Lakini kulala na taa sio sababu ya shetani kwenda mbali na wewe. Sio sababu. Wala mashaitani wa kijini hawaogopi taa yako. Wa idha dhakarta rabbaka fil qur'ani wahda wallaw ala adbarihim nufura. Asif. Na ukimtaja Allah ndani ya Qur'ani mara moja tu, mashaitani hukupa mgongo kenda bibi. Kwa mashaitani wa kijini wanamkimbia mtu kwa utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hawatoroki nyumbani kwako sababu unalala taa usiku kucha. Washa za nje, washa za ndani, na mwanga kitaka waje. Tena kufanya vituko mno. Nyumba zote taa zawaka, lakini zako zinapiga dini. Zawaka zikizima. Sasa nani anazima taa jamani? Inaweza kuwa nyumba zote umeme uko barabara, nyumba zinawaka moto vizuri, taa zinawaka zimetulizana, lakini kwako sababu wanga ndio wamefika time yao, zinawaka zikizima, zinawaka zikizima. Unashangaa nani anaziwasha, nani anazizima. Na
Na Sheikh, siku hizi kumeingia hizi taa za Bluetooth. Wakati labda unalala umeacha taa wazi sababu ya Qur'an hii, kuna madhara.
tajibu mwisho inshallah. Tajibu mwisho. Kwa hiyo ikiwa jini aliumbwa kwa moto na makafiri wao wataadhibiwa kwa moto, kwa sababu sasa hivi hawako kwenye asili ya nini? Ya moto. Bal asluhu faqat wa huwa tinun, wa kadhalika aljinnu khuliqat min narin walakinaha al'an laysat nar. Mwanadamu asili yake ni udongo na jini asili yake ni moto, lakini sasa hivi mwanadamu hayupo kwenye hali ya udongo wala jini hayupo kwenye hali ya nini? Hali ya moto. Wal adillatu ala dhalika kathira. Sheikh anasema na dalili katika hili ni nyingi mno. Minha qawlu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa dalili hizo ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume, inna aduwa Allahi Iblis, hakika ya adui wa Allah subhanahu wa ta'ala Iblis, jaa bishihabi min nar, amekuja na kiginga cha moto. Na Kiswahili ni kigumu, ni kiginga au ni kijinga? Kijinga cha moto ama kiginga cha moto? Na ndugu zangu, simeenda shule nyingi. Sasa ni kiginga cha moto ama ni kijinga cha moto?
Kijinga, si ndio? Kijinga cha moto, si ndio? Na kijinga G J, si ndio? Hiyo ndio Kiswahili safi, kijinga cha moto. Ama kama tu, kwa matusi labda tuseme kijinga, ili tuseme labda tunatukana, si ndio? Lakini Kiswahili ni kijinga cha moto. Sasa Iblis jaa bishihabin min nari, alikuja Mtume anasema akisimulia Iblis kwamba alikuja Iblis mkononi mwake amebeba kijinga cha moto, liyajaluhu fi wajhi, ili akiweke kwenye uso wangu wakati ninasujudu. Hii ni khususi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ndo anaona hao, sisi hatuoni, na Allah alitaka kumuonyesha, kwa sababu al-asl innahu yarakum min haythu la tarawnahum, hao majini wanakuoneni nyinyi wanadamu, lakini nyie hamuwezi kuwaona. Hii ni aya, sisi hatuwezi kuona majini. Kwa hivyo hata ukiona umeona mfano wake, labda ajigeuze nyoka ama ajigeuze ngamia ama ng'ombe ama paka mweusi ama jiba mweusi ama chochote chengine, lakini kwa Mtume salama Allah anaweza muonyesha. Kwa hivyo anasema Mtume, jaa aduu Allahi Iblisu bishahabi min nar, alikuja adui wa Allah subhanahu wa ta'ala Iblis akiwa amekamata kijinga cha moto, liyajaluhu fi wajhi, ili akiweke kijinga hicho kwenye uso wangu wakati na sujudu. Kwa hiyo hadithi hii inatuonyesha lau ingelikuwa bado sheitani huyu au jini huyu Iblis yuko kwenye asili yake ya moto, asingehitajia kubeba nini? Kijinga cha moto, angekuja tu mwenyewe akamunguza mtu. Lakini inatuonyesha hadithi hii kwamba Iblis aliumbwa kwa asili ya moto, lakini sasa hivi hayupo kwenye asili ya nini? Hayupo kwa hali ya umoto, amebadilika maumbile mengine. Washahid min hadha alhadith anna iblisa law kana baqiyan ala nariyatihi, na ushahidi huu wa hadithi hii, lau ingelikuwa Iblis amebakia kwenye hali yake ya umoto, mahtaja ila an yati bishahabi min nar, asingehitajia kuja na kijinga cha nini? Cha moto, angekuja mwenyewe peke yake na akaunguza. Kwa hiyo akitaka kuunguza nyumba au sehemu, haihitaji kwamba labda ilikuwa aje na moto, angeunguza tu mwenyewe, wala isingehitajika kwamba sisi tunapolala usiku tuzime taa zetu na nini na moto tuliowasha ndani ya nyumba, isingehitajika, kwa sababu Ibilisi angetaka kutuchoma, angekuja tu pamoja na yeye mwenyewe tosha. Lakini Mtume tuambia tuzime taa na tuzime moto ulio ndani ya nini ya nyumba kabla ya kwenda kulala. Hadithi hiyo tutaipata mbeleni insha Allah taala. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba mashaitani wa kijini kupitia material ya moto. Wa minha qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwayo kuna kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna shaitana yajri min al-insan majra ya dami. Mtume anasema hakika shaitani anatembea katika mwili wa mwanadamu kwenye mishipa yake ya damu. Naam, jini anaweza akakuingia wewe au mimi na akatembea kwenye mishipa yako ya damu, lakini je, utachomeka? Utawaka moto? Kwa nini? Falau kana baqiyan ala nariyatihi, anasema Sheikh, lau ingelikuwa huyu shaitani amesalia kwenye hali yake ya umoto, la ahraqa al-insan, angelimunguza nani? Mwanadamu. Lakini anatembea mwilini mwako na hawezi kuchoma wewe, hawezi. Labda tu akufanyie ufisadi wa nini, abloki baadhi ya mishipa ili mwili wako uwake moto, miguu ife ganzi, sawa? Ama akufanyie sihiri Uhisi upande mmoja wote unawaka moto au mwili wote unawaka moto, lazima afanye kitu mbadala ndicho kikuwashe moto mwilini mwako, lakini sio yeye mwenyewe asla. Wa adhafa ila dhalika, na akaongeza mwanachuoni katika jambo hili, anna al-insana khuliqa min tinin, ya kwamba mwanadamu naye aliumbwa kupitia udongo. Wa yumkinu an yu'adhaba bihi, na inawezekana kuadhibiwa kupitia udongo. Sasa hivi mwenzako akamate dongo mkononi, kujaribu nalo utaenda utabakia. Utafurisha mgongo mimi udongo bana. Acha nisikizie, haiwezekani. Kwa sababu sasa hivi wewe hauko kwenye asili ya nini? Ya udongo. Maana ukipigwa dongo fanya nini? Waumia. Kwa hivyo sheitani wa kijini akichoma moto afanya nini? Anachomeka. Hata yeye anachomeka. Na ndiposa sheitani pahali kwenye vita hukimbia, kwa sababu hata yeye akipigwa anaumia. Hata kama mtu amepagawa, labda hata Qur'ani haujui kusoma, ama umesoma umechoka na amepagawa, chukua mkwaju wako, chukua kikoto chako vitatu tu, utamwona anamsha macho yake vizuri, jini kashika kitambo. Hata kama atarudi baadaye tena afikirie niende sie. Na khuliqa min nari, aliumbwa kwa moto, lakini mbona ukimpiga vikoto anatoroka? Naam, aliumbwa kwa moto, lakini mbona akijegeuza maumbile ya nyoka ukimpiga bakora yafa? Ndio Mtume akasema inna bil madina jinnun, hapa kwenye mji wa Madina kuna majini wengi. Mkiona nyoka faadhanuhu thalatha, Mtume anasema iagizeni kutoka siku tatu. Yani anawaambia masahaba zake, hapa kwenye mji wa Madina kuna majini wengi sana. Sasa mkiona chochote cha maajabu, mfano nyoka ndani ya nyumba yako, usikimbilie kuiua, ongea nayo siku ngapi? Na hata huko tukiona nyoka iko ndani ya nyumba yako, aiambie siku ngapi? Tutalala kwa ndani kweli? Na umemwona nyoka mfunguni siku tatu, umeinama chungulia, bwana toka huko ndani. Inawezekana? Ama sisi tunaitafuta hata ikipotea. Na labda ile nyoka tumeitafuta mvunguni, imeingia mvunguni, toa toa kila kitu, labda ukaiona inatoka na ukuta mbio, inatafuta pale ipenye, ghafla ikapotea kwenye kipengo, una lazima uipate. Ukishapata nyoka ndani ya nyumba yako, iongeleshe, itatoka. Ikiwa ni nyoka kweli ya kijini itatoka. Sawa ndugu zangu? Naam. Iongelesha, asalamu alaykum, kisha iambie bana, toka ndani ya nyumba yangu. Ikiwa ni jini kweli, itajifungua, itatoka tena zake. Kisha Mtume anasema fa in badalakum, ikiwa itawajaribu, itawageukia, faqtulu, iueni, fa innahu shaytan, kwa sababu huyu ni shetani. Lakini ukiona toka imeshika njia na zake tu siku za mnayoacha. Wal ahsan min hadha wa dhak an naqul, na neno ambalo kwamba ni la sawasawa kabisa katika mazungumzo haya Ya kwamba majini waliumbwa na moto na wanadamu wakaumbwa na udongo. Wataadhibiwa vipi hawa na moto? Ama jini ataadhibiwa vipi na moto? Tunasema inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Kwa hiyo hata kama jini kaumbwa na moto, lakini Allah akitaka kumtia jahannam ataingia na ataungua kama kawaida. Na ndio maana Iblis la'natullah atawazungukia watu wa motoni 40 yawman, siku 40. Iblis itakapokuwa watu wameingizwa motoni na majini wote makafiri motoni, yeye atapata ofa 40 days, aanze kuungua, yuwapiga mitaa kule motoni. Ndio Sote Ibrahim anasema Allah, waqala shaytanu lamma qudiya al-amru, shaitani atasema wakati amri ishapita, hukumu ishapita, judgment ishapita, wa motoni motoni, wa peponi. Ibilisi atakuwa anapiga mitaa kwa watu mbalimbali, atasema inna Allaha wa'adakum, nyinyi watu mnaungua, lakini si makosa yangu mimi. Allah aliwaahidi wa'ada alhaq, tena ahadi za ukweli huko duniani. Fa akhlaftukum, kisha nyie mukakhalifu. Kwa hiyo aya hii inatuonyesha kwamba Ibilisi atapiga mtaa huko motoni huko, akiwaambia watu inna Allaha wa'adakum wa'ada alhaq, mpaka mbele pale atasema ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi, mimi Iblis sikuwadanganya nyie duniani wala nyie hamkunidanganya. Kila mmoja hapa ni malipo yake. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi leo nakataa yote mlionishirikisha kwayo kabla. Kama nyie mlikaa mkiniangalia mimi na kuniabudu, mimi niko mbali na mambo yenu. Mpaka mwisho wa aya. Baada ya masiku hayo, naye Ibilisi atapiga ukelele mkubwa atakapoanza kuungua, ukelele ambao watu wa motoni wote watanyamaza kimya mpaka ule moto kidogo kama umezima, kwa hawachomeki kwa sababu ya kelele ya nani? Ya shetani. Umoja tu atakaopiga, kwa sababu utaanza kwa unit sijui ngapi kwake, watu wa motoni watapigwa na butwaa kidogo mpaka zile harara za jahannam kidogo wasisikie. Kwa hiyo inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hapo tunapata kwamba Allah juu ya kila kitu ni muweza. Pamoja kwamba mashaitani wa kijini Allah aliwaumba kupitia moto, wataadhibiwa siku ya Kiyama kupitia jahannam na wataungua. Anwa'u jini, sampuli za majini. An Abi Thalaba, hadithi atakamana Abi Thalaba qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljinnu thalathatu asnafin, majini wako makundi aina tatu. Fasinfun lahum ajniha, Mtume anasema kundi la kwanza la majini lina mbawa, bimaana ni majini wanaoruka hewani au angani. Yatiruna fil hawai, Wanapaa angani. Na majini hawa ni katika wale ifritu min aljin, ni katika wale majini wakubwa kabisa katika majini, na ndio wale majini wakubwa sana wanaotumika na wanga na wachawi, hawa majini wa kuruka. Kwa hiyo wale wanaoruka kwa uteo ama kwa chochote, kuruka kwao huwa wamebebwa na jini kwa mkataba. Mimi bado nipeleke Tanzania au Uganda au nipeleke huko chini Mtongo huko ama huko Ujamaa ama nipeleke Ukunda sasa hivi. Kwa kuna mkataba wanawekeana baina yake na ujini, yeye atampeleka huko kwa kumpeleka kwa kumbeba, ndiye mwenye utapeleka, lakini je, malipo yake nini? Wanawekeana mkataba baina yake na mchawi, anapeleka. Na wakati mwingine inapatikaniwa mchawi ameanguka au mwanga ameanguka na uteo wake. Tunajiuliza imekuwaje? Majini wanapitana nguvu, wanapitana vyeo. Naam. Kwa hiyo uwezekano inaweza kuwa jini aliyembeba mchawi huyu amekwenda kupita sehemu kuna jini mkubwa zaidi yake, akishaona vile anatoroka, anakuachia unafanya nini? Mfano wewe upatwe escort na askari wa chini, akiona mkubwa wake escort iko tena, si imeisha? Eh. Kwa hiyo majini sawa, ukabebwa na huyu amefika mitaa ya mbele hapo, anakuta kuna mzee wake hasa, kazi imeisha, imeisha, imeisha. Ndio pale anaanguka, mbebaji wake amepotea. Au anapita sehemu kuna mchawi mzito zaidi yake, ana jini mkubwa zaidi yake, huyu mdogo anatekwa nyara, tumshike tumtumie sisi huko. Wewe unabaki peke yako na vishuka vyako. Wallahu musta'an. Juzi tukiwa Kwale na Ustadhi bana, kuna mmoja alianguka juu ya msikiti hapo Vuga, ule msikiti wa Vuga hapo barabarani, hapo kuna msikiti hapo Vuga barabarani, unapanda mlima msikiti uko hapo, kuna rangi ya nini? Rangi ya light green juu, skati yake ya chini kama hii t-shirt. Palianguka mwanga hapo juu, akatolewa asubuhi. Ndio watu wanatueleza hili ni watu wanaotoka maeneo hayo wanaosali msikiti huu. Nauliza ustadhi, na hii nayo ya vipi? Naam, adhani inapoadhiniwa, kwa hiyo anaporukishwa au anapopaa anakwenda kwa dakika. Anaposikia adhani, majini fanya nini? Anatoroka. Adhani ikiadhiniwa, mashaitani wote wa kijini hutoweka. Sasa labda huyu alipita wakati kuchelewa, huyu ametoka tisheni zake achelewa, anafika sasa wakati katika msikiti adhani inaadhiniwa, popo jini mitini, hatuwezi jua. Allahu musta'an. Amelikuwa Allah imefika wakati atakutuonyesha nyie, atakuonyesheni kwamba huyu siye kashukishwa na ngazi ya nini juu ya msikiti uko kwenye paa. Kwa hiyo Mtume akasema aljinnu thalathatu asnafin, majini wako aina tatu, wako makundi matatu. Fasinfu lahum ajnihatun yatiruna fil hawa, kundi la kwanza lina mbawa na hao wanaruka angani. Wasinfun hayatun wa kilabun, na kundi lingine la pili ni kundi la majini ambao maumbile yao ni ya nyoka na mambo.
Ndio pale mtu anaotaga nyoka ama anaotaga maumbo anamfukuza, ama labda ikifika tu jioni nyumbani kwako unapata majibu wengi wanakuja hapo akibweka na hawaondoki. Ukiweka Qur'ani wanatulia, ukizima wanaanza. Naam. Kwa hiyo kuna majini maumbile yao ni ya majibwa na wengine maumbile yao ni ya nyoka. Na wale ambao kwa maumbile yao ni ya nyoka mara nyingi ni jinu ashi au jinu bahari, jini wa mapenzi anayedai aliyemsibu ni kwa ajili ya mapenzi, mara nyingi hujigeuza maumbile ya nyoka. Na hawa majini wajigeuza majini wa aina ya kiumbwa, mara nyingi ni majini watumika na wachawi. Wasinfun yahillun wa yad'anun. Kisha Mtume anasema na sampuli ya tatu ni majini wanaohamahama na wengine tunaishi nao, yaani wanaishi pamoja nasi. Ndio sababu kufundishwa dua mbalimbali ili Allah atulinde kutokamana nao. Hawa wanaitwa amilul bait, wakazi wa nyumba. Majini hawa ndio wale ukifika mlangoni kwako wanasoma dua, Allahumma inni as'aluka khaira al-mauliji wa khaira al-makhraji, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Unaingia ndani ya nyumba yako ukisoma dua hii, majini wale waliokupatapata barabarani, njiani, kutoka shughuli zako, wanabakia huko au wengine na nyumba. Lakini ukiingia bila ya hii dua, unaingia nao wote, kama ni 10, kama ni 20, kama ni 100, wote wanaingia ndani. Wakishaingia kila mmoja wanasikiza kauli ya kiongozi wao. Haya, wengine sitting room, wengine jikoni, wengine bedroom, wengine huko, kila mmoja tafute pale akae. Wakishaingia yule mkubwa wao atawaambia adraktumul mabita, leo hapa tumepata malazi, sehemu za kulala tumepata. Huko nje tunalala kwenye dustbin, kwenye sewage, tunalala msituni, lakini sasa hivi tupata nini? Malazi, sofa hizo, zulia lile pale, kitanda 6x6 hiyo huko, godoro la watoto ile huko. Haya, kila mmoja kwake. Ikifika wakati wa chakula, watu wakala bila bismillah. Yule kiongozi wa wenzake, adraktumul mabita wal asha, hapa leo tumepata malazi na chakula pia. Sasa tujiulize sisi, ikiwa labda chakula hiki leo kimekuwa ni cha majini, sisi tumekula nini? Na ndio pale unamaliza kula bwana, tumbo linje upepo, basi huko dunga miba, labda hata kula kinyesi, kwa sababu wanakula kinyesi, wanaondoa plate ya biriani, mnawekewa ghasia zingine mnakula. Kisa maarufu, sheitani wa kijini wanapowateka nyara wanadamu, kwa sababu kuna uwezekano mwanadamu akateka nyara na majini na akapotea kwenye ulimwengu wa macho ya wanadamu, akaishi kwenye ulimwengu wa majini. Wakati mwingine watu wasikia jambo la msukule, cha kusikia hii kifo cha uongo, si ndio? Naam, mtu wetu amekufa, twamzika, kumbe hajakufa, amechukuliwa kiutaalamu akatumikishwe kubeba mizoga ya maiti akipelekwa kwenye vikao vya wachawi wa kila, akatumikishwe kwenye kuvuna mazao ya watu kibatili. Ndio pale wewe unalima ekari zako 3 4, yeye analima tu sehemu ndogo hapa tuna hapo, anavuna magunia magunia, wewe unatoka na kilo 50. Eka 3 za mahindi kutoka na kilo 50. Yeye alima pale padogo, anakuambia amejaza magunia ndani ya nyumba. Waliowavuna kina nani? Kwa hiyo Inapokuwa watu wamekula bila neno hili bismillah, majini ula chakula hicho, sisi ula ghasia zingine. Na wale watu walioteka nyara na majini wanaoishi kwenye ulimwengu wa giza ama ulimwengu wa majini kupitia ilmu ya sihir, wanachukuliwa vyakula hivi ambavyo sisi tumekuwa kusema bismillah, wanapelekewa wao. Sisi tunakula ghasia zingine ambazo kweli. Kisha Mtume akasema wasinfun yahilluna, na sampuli moja ya majini yuqimuna wa yartahilun, wanaishi sehemu kisha wanagura. Hiyo ndio aina tatu za nini? Za majini. Kuna wale wenye bawa wanaruka angani, kuna wale ambao aina yao ni ya nyoka na majibwa, na kuna wale ambao kwamba wanaishi pamoja na watu na wanagura mitaa mbalimbali, mara wako hapa, mara sehemu nyingine. Kwa hiyo kusoma dua kuingia ndani ya nyumba, unamwomba Allah akulinde na mashaitani hao. Kusoma dua kutoka ndani ya nyumba, unamwomba Allah akuhifadhi kutoka na mashaitani hao. Kusoma dua kuingia chooni, unamwomba Allah akuhifadhi na mashaitani wa chooni. Haya ndio maisha ya Muislamu aishi. Na tumebakisha dakika 5 kwa adhana, si ndio?
Dakika 3 kwa saa 2.
Kwa saa 2. Na dakika 3 zimesalia, tutakomea hapa insha Allah taala katika sampuli hizi tatu za majini. Tukirudi bitawfiki llahi taala, tutakuja kuzungumzia masakinu jini, makazi ya mashaitani wanaoishi, sehemu ambayo mashaitani wanaishi. Leo unaambiwa tunatoa kafara, unatumwa mkate wa sinia, mbegu saba, sijui marashi jabali, sijui sindano, unatengenezewa chano, nazi kavu, kisha mayai viza, afanyefanya mambo yake kiupuzi pale, asome asinjabali yake pale, kisha vikamwagu kwenye njia za mkato. Naam, mkiamka asubuhi mnapata kwenye njia ya mkato hiyo inapita hivyo, hiyo inapita hivyo, katikati hapo kumemwagwa ghasia hizo. Kuna hekima gani? Tutajua hayo insha Allahu taala katika darsi zinazokuja, Allah akitupatia afya na umri ikiwa bado upo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, dakika zile mbili.